Mke wako ukaamua wewe ndio utoroke.
Gidi, nilipatikana naongea na simu na mpango wa kando. Sasa wakati kumbe nilikuwa naongea na mpango wa kando, bibi alikuwa amesimama kwa mlango amesikiza yote naongea. Haki ya Mungu ilikuwa kifumbi pale kwa kama nikichapo ningechapwa, nisingekuwa na nguvu, ningekuwa nimechapwa mbaya sana.
Kwa M-Pesa saa hii hata fuliza uwezi fuliza saa hii utume ka kitu ya msamaha.
Ya, iko naweza fuliza.
Eh, hebu fuliza saa hii. Hiyo ni ya msamaha tu. Unaona vile mama amefurahi. Hebu fuliza saa hii.
Sawa.
Nitafurahi.
Eh, unasikia mama amefurahi. Wewe unaacha mama anateseka huko na watoto nyumbani, na wewe ndio kijana tegemeo, umepata kibarua kidogo.
Kwa jameni.
Kwa jameni.
Abaye. Mungu atende jambo ya jameni. Mimi naomba.
Unajua Gidi, sasa ukiongea hivyo sioni kama kuna patanisha hapa. Sasa wewe unamchochea asirudi, wewe mtembeleze bana arudi.
Sasa umenigeukia mimi nikubembelezee mke wako. Kwani mimi ndio nilimtongoza? Mimi ndio nimbembeleze? Mimi kazi yangu ni
Sasa kama Mungu tako kama si kunipatanisha nikate simu. Sasa mimi namuongelesha polepole tena wewe unaanza kumchochea. Hiyo ukiongea hivyo hata atarudi.
Eh. Ulolo mama Nyaginera. Sasa unataka nikufanye nikubembelezee mke wako? Na mimi nimekupatia nafasi uongee na yeye.
Sasa unajua tena wewe unataka kumsema. Unajua ukiongea hivyo wewe unamchochea.
Achieng.
Yes.
Wewe pia nataka kukosoa. Ukianza kuongea na mwanamume auanzi na nini mbaya na wewe. Ukianza nini mbaya na wewe, hiyo mwanamume anajua tu hiyo ni World War 3. Hiyo
Punda ibembelezwangi.
Kama William anaendelea hivyo, sisi tutaweka yeye ndani, tutaweka yeye ndani.
No, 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 no.
Wangapi wanasema awekwe ndani? Shenzi sana yeye, shenzi sana yeye.